Mwenyekiti wa CUF wilaya ya Kinondoni, pamoja na Riziki Shahari Ngari, mbunge wa viti maalum kutoka Mafia na kiongozi wa bunge wa CUF katika Bunge la Jamhuri ya Muungano la Tanzania. Katika nafasi ya makamu mwenyekiti kwa upande wa Zanzibar waliojitokeza ni pamoja na Salim Bimani, Musa Haji Kombo, Dr. Juma Amiri Muchi pamoja na Juma Duni Haji, ambaye hata hivyo katika hali isiyoeleweka aliandika barua kujiuzulu kwa nia nafasi hiyo jana na kuwasilisha kwa kamati ya tendaji ya chama hicho.
Lakini tulipokwenda kwenye kamati ya utendaji ya taifa jana asubuhi, Mheshimiwa Juma Duni Haji pamoja na Mheshimiwa Juma Amiri Muchi waliamua kuandika barua kila mmoja kwa hiari yake kujitoa katika kinyang'anyiro cha kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti. Kwa hivyo baraza kuu likapokea majina mawili ya mwisho ambayo ndio waliobakia kuomba nafasi ya makamu mwenyekiti, ambaye Mheshimiwa Salim Bimani pamoja na Mheshimiwa Musa Haji Kombo.
Nje ya ukumbi wa Ubungo Plaza ulipofanyika mkutano huo, makundi ya wafuasi walionekana wa mwenyekiti wa zamani wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba walikuwa katika makundi, huku wakionekana na fulana zilizoandaliwa rasmi zikielezea kwamba Lipumba kwanza, chama baadaye.
Kwanza, mengine baadaye. Bila Lipumba chama hiki hakuna. Wajumbe, tuleteeni Lipumba kipenzi chetu.
Hali kadhalika katika eneo hilo ulinzi mkali uliimarishwa kwa wanachama wafuasi wanaingia katika eneo hilo kupekuliwa, huku vikosi vya FFU vikipiga kambi eneo hilo kwa ajili ya kuangalia hali ya usalama. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Na basi mtazamaji wa Channel 10, na sasa tunajiunga moja kwa moja na mwandishi wetu Hamisi Suleiman ambaye amepiga kambi hapo Ubungo Plaza. Hamisi Suleiman, nini kinachoendelea hapo kwa wakati huu?
Ya hapa Ubungo mpaka sasa hivi bado mambo yamevurugika, mpaka sasa hivi hakuna kura iliyopigwa, hasa baada ya kuingia Profesa Ibrahim Lipumba majira ya saa 11, ambapo pamoja na kuzuiwa wafuasi wa chama wa profesa walishinikiza ingie ndani kwenye mkutano na kaingia kule, na wafuasi wote hususan wa Tanzania bara walikuwa wanaongea kwa kishindo na walikuwa wanashangilia kwa kishindo na wakitaka apewe nafasi ya kuzungumza lile kusudio lake ambalo wanasema kwamba alijiuzuru, lakini hakupewa barua rasmi na kamati ya uongozi pamoja na mkutano mkuu kumkubali. Kwa hiyo kilichokuwa kwamba sasa hivi ni mkutano. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunapozungumza sasa hivi mkutano umevurugika zaidi ya mara 4, hakuna kura iliyopigwa, huku wabara wote wakiwa wametoka nje na kuingia ndani, wengine wakivua nguo za walizovaa zile za CUF wakitupa, wakasema kwamba kunataka kutumika udikteta kwa ajili ya kuwachagua viongozi.
Na umezungumza hapo kuhusu mtu ambaye bila shaka aliyemzuia ama kuzuia kwa Profesa Ibrahim Lipumba, ni kundi ama nani?
Hapa kulikuwa na ulinzi na ulinzi mkali katika ile eneo. Sasa alipofika, matokeo yake wafuasi wale kwa nguvu waliokuwa nayo wafuasi wake nje walimbeba moja kwa moja pamoja na kuzuia pale, lakini walishindwa kuhimili kishindo, ikabidi wafungue wamuingize ndani kwenye ukumbi, na ukumbi ndipo ulipolipuka. Lakini hivi sasa tunavyozungumza, wanataka profesa apewe nafasi ya kuzungumza katika mkutano, lakini nalo hilo nalo limekuwa gumu kwa sababu baada ya ofisa mmoja Mtatiro kutaka kuzungumza pale akisema kwamba asipewe nafasi kwa sababu barua yake ilikuwa inajielezea madhumuni ya kujiuzuru. Hapo tena likamka timbwili. Hapa tumeshuhudia watu wengine wenye msimamo wa kumkubali Maalim Seif, hasa wa upande wa Zanzibar wakibishana, lakini matokeo yake walikuwa wanapigwa hapa nje. Mimi nimepata matukio kwamba wale wote walionekana kutetea uamuzi wa kuondolewa Lipumba walikuwa wakipigwa hapa nje. Vurugu imeibuka, polisi wapo, lakini polisi hawakutaka kuingia ndani kwa kuacha mambo yao, lakini wako nje hapa kwa ajili ya kulinda usalama. Lakini mpaka sasa hivi mkutano haufanyiki, kumevurugika kabisa, uko idle, kwamba watu wote wanajadili na nyimbo za kumsifu Lipumba zikiendelea.
Asante sana Hamisi Suleiman kutoka hapo Ubungo Plaza. Asante.